Jua we ni mtu uliye karibu naye sana na mmezoeana naye sana, unaweza kumuuliza tatizo ni nini na anaweza kukuelezea.
Mdogo wangu, ukubwa ni jaa.
Una maana gani?
Futa machozi kwanza. Jacqueline akufai kwa ziki ndio rafiki wa kweli. Achana na vita vya kitoto. Usitumie nguvu sana, ila tumia upeo.
Umeamua kujipitisha kwenye moto ili uwe dhahabu eti? Inaonekana tangu umezaliwa moyo wako haujawahi kulia. Takuonyesha.
Moyo unalia, moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo. Unalia ukiwa na furaha, unalia, moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Wewe dada. Jo, samahani mara moja, nakuomba mara moja. Nakuomba mara moja. Samahani mara moja, nakuomba mara moja. Samahani, nakuomba mara moja.
Vipi, umeshafikiria?
Kwenda zako wewe.
Unajifanya yani mjanja sana wakati moyo wako unalizwa na mtu mmoja tu.
Huyu nikimkazia sana nitafeli mambo yangu. Mimi ni mwanamke mwelevu, natakiwa niwe na akili za nyoka. Ngoja nimfungie fundo lenye uchungu ili machozi yatutoke wote.
Habari yako?
Salama tu.
Kama mzima upo?
Uzima upo?
Kumbe unaishi hapa?
Ndio, naishi hapa. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Bali nimefurahi kukupafahamu. Imekuwa kama mara ya pili leo kukuona. Nadhani kuna siku moja tulishawahi kupishana sehemu. Ulikuwa unatoka kwenye duka la madawa kama sikosei. Wewe unatoka na mimi nikawa naingia. Basi kiukweli tangu siku ile kiukweli nilivutiwa sana na wewe. Na nashukuru leo nimepata chance tena kwa mara nyingine kukuona. Kiukweli dada, kiukweli nakupenda sana.
Hivi ni kweli ambayo unaongea yanatoka moyoni au umekuja tu kunikejeli hapa? Maana vijana siku hizi hawaaminiki kwa dunia saizi.
Kiukweli dadangu mimi, yani maana yake mpaka unaniona hapa nafika hapa. Maana yake ilikuwa ni jitihada kubwa ya kutafuta ni wapi unaishi na angalau ni leo nimefanikiwa. Maana yake ni upendo wa dhati kabisa naonyesha kwako, wala mimi sikudanganyi wala sikuchezei. Maana yake mimi nakupenda kutoka moyoni kabisa.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba unipe muda kidogo.
Na wewe hiyo chelewa chelewa hiyo unakuta sio mwali sio wako. Kiukweli yani maana yake yani mpaka kupata nafasi ya kuongea na wewe, yani nahitaji nitoke na kitu kizima kabisa moja kwa moja, ili hata ninapoondoka hapa kiukweli roho yangu iwe imesuzika.
Nimekwambia nipe muda kidogo. Mbona nataka kuwa kama lazima? Usingeniona je ingekuwaje?
Samani basi, naomba mara moja tu.
Sasa mbona unanishika mkono vipi wewe?
Yani nitaka nisahau kitu cha muhimu sana, basi naomba uniwekee hata namba yako hapo, ili na angalau sasa tuache kutafutana kwa mashati, nikutafute hewani. Basi sawa, nitakutafuta.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Jackie.
Nimekuita hapa, kuna jambo moja naomba unisaidie.
Jambo gani hilo?
Na pia samahani kama nitakuwa nakukosea kukwambia hivyo nachotaka kukwambia.
Bila samahani.
Kuna issue moja ambayo nataka unisaidie wewe.
Kutoka kwangu. Unataka msaada kutoka kwangu mimi?
Yeah.
Dada Jackie, msaada gani unaotaka kutoka kwangu?
Issue yenyewe ipo hivi. Kuna mtu mmoja hivi simuelewi yani. Anifatafata sana. Sana sana sio kidogo. Kwa hiyo ili aache kunifatafata mimi, naomba uwe mume wa mchongo mwanangu. Nataka nimwekee mtego. Mtego wenyewe sasa ni wewe hapo. Nitakiwa sasa wewe bwanangu wa mchongo yani kama mume.
Dada Jackie, huyu jamaa akakufanyaje? Au alishakukosea nini hasa sasa? Au unataka kumfanyeje? Au unataka kunitengenezea frequency ya kutaka kukusana watu, si ndio?
Mwanangu sina namna hiyo na wala sijawaza kufanya hivyo eti nigombanishe na watu. Hapana. Na wala sijafikiria hivyo. Mimi nilikuwa nahitaji kwako kama msaada tu. Kama unaweza kunisaidia. Na wala sikuwa na nia mbaya kwako.
Unataka nimfanyeje huyu jamaa?
Huyo mtu yupo hivi. Nimweke mazingira kumsogeza aje karibu. Alafu baada ya kuja pale karibu nimwekele mazingira ni mimi na yeye tuko pamoja. Alafu mwisho wa siku pale uingie pale useme kwamba mimi mkeo. Tuka tumkamate. Alafu baada ya kumkamata pale mwanangu, Najua atakuwa na vitu chenji chenji mfukoni. Kila kitu nabeba.
Bubu, jengia kwenye anga zangu kweli? We bubu, jengia kwenye anga zangu kweli wewe? Kabisa. Maana wewe hautabiriki wewe. Basi poa. Ila nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitahakikisha mpaka hii chochote.
Kwa hiyo unataka nije niwafumanie, yani kama mshale uliorusha na Masai, si ndio? Eh?
Hivyo hapo mwanangu. Natakiwa ifanyike hivyo hivyo. Unajua mimi nakuamini sana eh. Afu baada hapo ule mpunga tukamnyang'anya yule yani yule sio sema si kijitu gani kile. Ule mpunga tugawane kweli kweli, yani wewe shika chako na shika changu, kila mtu atembee zake kushoto. Sitaki baada za kudaiana.
Bwana, kumbe kuna mpunga.
Ah. Oh, nafikiri mimi nakupa kazi kiboya boya mwanangu, sitakupa hela. Hapa mjini maana kitu pesa.
Kwanza kupitia hiyo kwanza niko tayari. Mimi mwenyewe bonge la fala. Mimi mwenyewe wenge. Ishu kama hizi chap na haraka tunamaliza. Kwa hiyo tunachukua chetu. Matambaa.
Nilijua tu. Wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana, huwezi kuniangusha mwanangu.
Au sio? Au sio?
Eh.
Basi poa. Lakini huyo jamaa ni nani? Na anaishi wapi?
Mwanangu, unataka hela hutaki hela? Hayo masuala kujua sio anaitwa nani, anakaa wapi au niachie mimi. Utakuja ujue hiyo siku baada ya kumchukulia kila kitu na nitakwambia ukweli wote kuhusu jamaa. Kwa sababu mwanangu siwezi kuambia. Unataka unigeuke nini? Mbona unataka kunifuatilia kuniuliza uliza tena hapa?
Hapana, mimi niko fresh. Sio kwamba vipi. Mimi nachotaka kujua kwamba hivi. Nitaka nijue huyu mshikaji anakaa wapi na yupo mazingira gani ili nijue kwamba mimi naanzia wapi. Unaweza ukashangaa mtu unamwekea mtego afu ndo unaona tego mwenyewe. Ushaona? Oho.
Mwanangu sio na wasiwasi, mimi nitakwambia kila kitu.
This is the life.
Yeah. Kabisa yani.
Nipe.
Ndegeni unapenda kumshika pale mkamata. Nitakuwa nimekupa location zote kwamba itakuwa 1 2 3. Utafika tu pale kamata mke wangu basi.
Au sio? Basi fresh, mimi nishakuelewa. Mimi mwenyewe mamluki. Yaani mtu mmoja, yaani kama vile una watu watano.
Basi wa mwanangu, ngoja ningekata mara moja.
Au unataka utambae. Basi sawa, haina shida, lakini sasa tukumbushie basi haya mambo. Unajua? Eh? Chako changu bwana.
Usiniletee kazi nyingine tena hapa mwanangu.
Ah, we naye.
Sikia basi nikwambie mwanangu, utimiza ile kazi afu baada hapo kuhusu hivyo, hata usijali kabisa ni mwanangu.
Kwa hiyo neno la mwisho
Neno langu la mwisho. Timiza kazi yangu nikugei mpunga. Basi.
Jackie, kuwa makini. Hizi ni kazi, sawa? Mwenyewe huwa sitaki kazi za kitoto.
Naye pia.
Kuwa makini, sawa?
Poa.
Basi poa.
Haina noma.
Haya poa.
Sasa natumaini kazi yangu itakuwa imeisha. Shabani, utanisamehe kwa hili nitakalokufanyia.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Sorry.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
We moyo, we moyo, nani?
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani?
We moyo, we moyo,
Machozi ya moyo.
yeah.
Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi.
We moyo na machozi,
Ewe moyo, machozi yako atafuta nani? Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na huzuni, hayo machozi yako moyo atayafuta nani?
furaha na huzuni.